Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumamosi njema kabisa hii hapa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza siku hii hapa leo ya Jumamosi ya tarehe 22 mwezi huu hapa wa 6, mpenzi mtazamaji. Na mimi nisipoteze wakati nianze uchambuzi wa magazeti yetu haya hapa. Nianze na gazeti letu la Nipashe. Nipashe wanatupasha kwamba maaskofu wanasema kiini chake ni hiki hapa. Anakuambia mauaji, anakuambia wenye ualbino. Wanakuambia unaweza kuikuta habari hii katika ukurasa wako wa 4 katika gazeti lako hili hapa la Nipashe. Pia wanakuambia daktari adaiwa kugushi nyaraka bima ya maisha ya marehemu rafiki yake. Fisi aua mtoto mgongoni mwa mama. Putin aonya Korea itajuta ikiipa silaha Ukraini. Wanasema pia kwamba hapo utafiti kuhusu anakuambia utitiri huu wa tozo ni hatari. Mke adaiwa kumwagia maji ya moto mumewe. Sukari moto bungeni, wabunge wataka sheria ifumue, anakuambia wabana na kuwabana vigogo. Ukurasa wa 5 habari hiyo unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Nipashe. Nipashe hili ukiligeuza ukurasa wake wa nyuma, wanasema kwamba Simba Sport Club Coastal za gombea Lawi, Yanga yanika rasmi malengo matatu pale Kafu, yatamba kubeba ubingwa. Anakuambia Afrika inawezekana, yampa Maunya mkataba. Gazeti la Nipashe hilo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukashike gazeti la Wamachinga. Wamachinga anatuambia kwamba serikali yatangaza umeme kuwaka kila kona nchini. Naibu waziri anakuambia Kapinga atangaza kila kona kung'ara kwa mwanga wa umeme, vituo vya kupoza umeme kujengwa Kilosa, Mbinga pamoja na Hanang. Vitongoji karibia 33,000 vyafikiwa na huduma za umeme, wakandarasi kuendelea kusimamiwa na kwa weledi. Ukurasa wa 3 unaikuta habari hiyo. Pia wanakuambia hapa NEMC yahimiza wawekezaji kuepuka athari kwa jamii pamoja na mazingira. Hili hapa Wamachinga wanaendelea kukuambia kwamba NIRC pamoja na TRC, Benki ya Dunia kuanza ujenzi katika mabwawa 6 kukabili mafuriko kulinda SGR. Balozi Kasike ateta na mkurugenzi mtendaji wa ATCL. Hapa juu wanatuambia kwamba NMB yapiga jeki hospitali Dr. Jakaya Kikwete shule za msingi. Ukurasa wa pili habari hiyo unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Wamachinga. Wamachinga ukurasa wa nyuma wanatuambia kwamba Senzo Yanga itakuwa bora Afrika, Simba kambi Misri mwezi ujao, KMC nayo yaanza kutoa thank you. Dr. Mpapai anakuambia kupiga jeki michezo Kilombero. Minziro bado hali tete Kagera Sugar. Gazeti lako la Wamachinga linakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike gazeti jingine. Hili hapa ni gazeti la Mwanahabari. Mwanahabari wanasema kwamba Jokate awataka vijana wanaoaminiwa wafanye kazi kwa bidii, aseme pia wawe wabunifu wanapopata nafasi za uongozi ndani ya chama pamoja na serikali kwa manufaa ya taifa. Abainisha lengo lingine la kwenda Iringa ni kuinua kituo cha, anakuambia Ihemi kuwa chachu katika fursa kwa vijana. NEMC wahimiza uwekezaji kuepuka athari kwa jamii. Pia wanakuambia kwamba vitongoji karibia 33,000 nchini vimepatiwa umeme. Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga amesema dhamira ya serikali ni kuhakikisha vitongoji vyote nchini zaidi ya 60,000 vinang'ara kwa umeme. Hapa juu wanasema Majaliwa wa Tanzania anakuambia tutayakumbuka na kuyaenzi mema aliyofanya Toksi Mzunda. Padi anayehukumiwa mauaji ayasimwe asimamishwa na kanisa. Habari hili hapa Mwanahabari katika ukurasa wake wa nyuma anatuambia kwamba Yanga CSKA Moscow washirikiana kusaka vipaji, Liverpool wavutwa na Atlanta, Chelsea wako kwenye mazungumzo na Boca Junior.
Anakuambia kumnasa Alone. Gazeti lako hili hapa la Mwanahabari, mpenzi mtazamaji. Sasa twende tukashika gazeti jingine, ni Taifa Tanzania. Wenyewe wanatuambia kwamba vijana, anakuambia msimwangushe Rais Samia, anatuamini huyo ni Joketi. Vitongoji karibia 33,000 vyafikiwa na huduma ya umeme, huyo ni Kapinga. NEMC yabainisha umuhimu wa wawekezaji kufanya kaguzi za athari katika mazingira. Coastal Union yarudisha fedha za Simba, yasitisha mauzo ya Lawi. Baba mbaroni kwa tuhuma za kumbaka mwanaye kule Geita. Gazeti lako hili hapa la Taifa Tanzania tukaliangalia katika kurasa zake za nyuma, na tuambia kwamba Coastal Union yarudisha fedha za Simba, imesitisha mauzo ya Lawi. Simba Sport Club yaitunishia misuli, yajibu mapigo. Rais Samia mgeni rasmi tamasha la kitaifa la utamaduni. Argentina yaanza vyema kutetea taji la Copa America. Gazeti lako hili hapa la Taifa Tanzania linakuambia hivyo. Na sasa tuvuke maji twende paka Zanzibar, kule tunakutana na Zanzibar Leo. Leo hii wanatuambia kwamba Dr. Mwinyi anasema serikali yaandaa operation kuimarisha ulinzi. Rais Chakwera amteua mrithi wa Chilima aliyefariki kwenye ajali ya ndege. Kamishna amsimamisha padi anayetuhumiwa katika mauaji ya albino. Mswada katika matumizi wapitishwa. Maadhimisho siku ya Kiswahili kufanyika katika jiji la Dar es Salaam. Wawakilishi wapitisha bajeti kuu ya serikali. Gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo linakuambia hivyo, na tukalitazame katika kurasa zake za nyuma. Wenyewe wanatuambia kwamba JKU bingwa ligi kuu soka Zanzibar, Coastal Union anakuambia yaukana utambulisho wa Lawi Simba Sport Club. Dr. Mwinyi anakuambia kushiriki CRDB Bunge Grand Bonanza, tutasajili kwa kishindo. Huyo ni Kamwe anakuambia katika gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo. Na hapo ndo nakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumamosi njema kabisa ya tarehe 22 mwezi huu hapa wa sita, na ulikuwa unatizama chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.